Jumamosi, Mei 22 mwaka 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu. Inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno la Mungu yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Pamoja na haya, pata muda wa kujifunza neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena tunapotafakari neno lake. Ujumbe wa leo unasema yote ni kuhusu kuwaleta watu kwa Yesu. Neno letu la msingi linapatikana kutoka katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 15. Nalo linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kama Mkristo, lazima uwe mwenye bidii katika kuwaleta watu kwa Kristo. Wewe ni mishonari hapa duniani, balozi wa Kristo. Umepewa jukumu na Mungu kubeba ujumbe wa wokovu kwa wengine. Hayo ndio maelekezo tuliyopewa, kama jinsi tulivyosoma mstari wetu wa msingi. Maisha yako lazima yawe kuhusu kuwaleta wengine kwa Yesu. Jitoe kwa muda wako, juhudi zako na rasilimali zako. Hebu julikana kwa hamasa yako kwa ajili ya Bwana, Injili yake na roho za watu. Kuwaleta watu kwa Yesu ilikuwa ndio mtindo wa maisha ya Yesu. Katika tukio moja, wakati anapita Samaria akitokea Yudea kuelekea Galilaya, alihitaji kupumzika kidogo. Kwa hiyo akakaa kisimani. Wakati akiwa kisimani pale, mwanamke akaja kuteka maji na Yesu akaanza kuhubiri habari njema kwake. Soma Yohana sura ya 4. Yesu alimkabili mwanamke huyu na kumtoa alikokuwa amejificha, yaani ile hali ya kujihisi yeye si chochote kitu. Licha ya kuwa mgeni kabisa kwake, Yesu alimpa mwanamke yule hadhi na thamani binafsi, heshima binafsi. Biblia inasema tufuate mfano wake. Rejea Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 21. Wakati mwingine kuna wale ambao tunalazimika kuwafikia. Unaweza ukaona mtu amekaa kimya kwenye kona mahali. Unaamka na kuvuta kiti na kukaa pembeni yake na kisha unasema, je, ninaweza kuwa msaada wowote kwako? Kisha wakati ukiendelea kufanya hivyo, mhudumie mtu huyo Injili. Kuna yule ambaye yuko peke yake na anaonekana hana msaada. Kisha unakuja, unakaa naye na kumuongoza kwa Kristo. Usiwapuuzie na kujifanya hauko hapo au huhusiki. Hebu jihusishe na madhila yao. Maisha yako yote ni kuhusu kuwa ni shahidi mwenye bidii kwa ajili ya Yesu Kristo. Unamwakilisha yeye katika ulimwengu wako. Mtindo wako wa maisha na vitendo vyako mbele ya watu wasio wa Kristo unatakiwa na ni lazima uwe unaoelekeza upendo wa Kristo kwao na kuamini na kuipokea Injili. Kazi yako ni kuwaleta na kuwaingiza katika ufalme. Maombi. Bwana, ni heshima kubwa kiasi gani ya kuwa mmoja wa walio katika huduma ya upatanisho. Nitaendelea kushirikiana na wengine wanaonizunguka habari njema, na nitafanya hivi kwa ujasiri mwingi, kwa hamasa na uhakika. Kwa Roho wako nitawasaidia kujifunza neno la Mungu, nikiwaonyesha njia ya uzima na namna ya kuishi. Nina bidii katika huduma ya Injili, na kupitia mimi wokovu umekuja kwa wengi. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 19. Neno linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Na pia tunapata kutoka katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20. Neno linasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu Neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.